Imekuwa kubwa kubwa.
Tunazidi kufahamishana mambo mengi kuhusiana na wasanii wetu ambao wanafanya vizuri na bado kuna wasanii wengine ambao wanakuja katika muziki wa Bongo Flava. So right now niko na Raiza, msanii pia wa muziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania, tz.com. Karibu sana Raiza, studio za ChannelTen. Umetisha, umependeza mshikaji wangu. Noma. Ngoma yako ambayo inafanya vizuri Raiza ni Kajipu.
Kajipu.
Kajipu ya. Sasa ili jina lina utata kidogo. Kajipu, Kajipu au ndo utumbuaji wa majipu unazidi kuendelea mshikaji wangu?
Ndio wenyewe.
Na ni miongoni mwa watu ambao wanatumbua tu.
Ndio.
Okay? Tufafanulie kidogo. Kajipu maana yake nini?
Kajipu ni kama kajipu ni jipu. Tuseme tu labda yani ni si unajua tena kuna kajipu. Yaani kinaachwa kinakuwa kubwa kubwa.
Alright.
Kwa hiyo ni kitu kidogo kimeachwa kikawa kubwa kubwa.
Ndio kajipu.
Ndio kajipu kimeachwa kimekuwa kubwa kubwa.
Kwa nini umeamua kutumia neno kajipu?
Kajipu yani nimechukua yani ni sijui nisemeje sasa labda. Yani nimechukulia kwamba kwa mfano kuna mfano napenda kutoa mfano gani kama yani mtoto mdogo anaachwa na yani kwa mfano labda kwa upande wa wazazi.
Okay.
Yani mzazi anaweza akalea mtoto katika mazingira ambayo yeye mwenyewe yani mama au baba yani yale mazingira yani yamfresh yule mtoto. Sasa yule mtoto baadaye anapokuwa naye anaweza akapita katika yale mazingira ambayo wazazi wake wanapita. Yaani maana kwamba kale kajipu kameachwa kamekuwa kubwa kubwa.
Alright.
Yule mzazi baadaye anakuja kusema oh, sijui mtoto hana adabu, sijui mtoto hana heshima, sijui mtoto nini. Ndio hivyo.
Yeah. Na kwa staili ambayo unaifanya mziki, unaiamini vipi kukusogeza katika mziki wako mbali zaidi?
Yani kwa hilo yani naiamini tu kuamini kwamba bwana unajua
Yeah.
kuamini kuko kote kote.
Okay.
Ukiamua hata kuimba hip hop, ukiamua kuimba wimbo, yani kujiamini huko tu pale pale, yani kwa wewe nani kwa style yoyote ile labda. Ndio.
Okay. Labda tufahamu Kajipu ni ngoma yako ya ngapi tangu umeanza kufanya muziki wako?
Na ya kwanza.
Ya kwanza. Umeanza na Kajipu. Ni nani aliyekushauri au ni kitu gani ambacho kilikupelekea kufanya muziki wa staili ambao unaofanya wewe?
Bwana nasubutu kusema kwamba ni MJ Record pale.
MJ Records.
Ndio.
Okay.
Sababu MJ Record pale na nimeenda kama mwimba hip hop.
Okay, yeah.
Baada ya kunisikiliza bwana, wewe una sauti ya kuimba, sijui nini. Sana sana yule Daxo pale nimekaa naye sana karibu.
Alright, yeah.
Yeye ndo kanishauri mambo mengi sana. Ina maana kwamba ni kuingia kwangu pale MJ Record nilikuwa sijui hata mambo ya kuimba wala nini. Na huu wimbo umetokana na MJ Record.
Okay.
Ndio.
Yeah, so mara ya kwanza ulikuwa na rap.
Ndio.
Na hii ndio ngoma yako ya Selembo unaifanya Kajipu.
Ndio.
Yeah, hujutii kuacha kurap?
Sijaacha.
Hujaacha.
Sijaacha.
Kweli?
Sijaacha, mimi bado kurap iko pale pale.
Au ndo kama unavyosema bwana kurap inahitaji moyo tight sana.
Kazi yoyote inahitaji moyo, sio kurap tu peke yake.
Okay. Yeah. Okay, Kajipu ndio hii hapa ni moja track ambayo tayari umeshaachia video yake tumeiona. Okay, hongera kwa video nzuri pia. Najua ni hatua nzuri na hatua ya kwanza.
Asante sana.
Ndio video ngapi?
Ndio ya kwanza.
Ya kwanza. Alright. Mipango yako ya mwaka 2017 imekaaje?
Mipango yangu ya mwaka 2017 yani kutoa ngoma kali.
Okay.
Yani ni Watanzania kukaa tayari mkao wa kula kwa sababu mimi mwenyewe mpaka najiogopa yani kwa ujumla.
Yeah. Okay.
Ndio.
Yeah. Na ni msanii gani ambaye wewe ungetamani ufanye naye collab, huenda ungeridhika au kuna kitu ambacho ungekipata ungeamini kwamba hapo kuna ngoma fulani ambayo inamfaa msanii fulani?
Kwa upande wa msanii bana, unajua msanii inategemea na ngoma utakaye kwamba bana hii ngoma hii kwa kumshirikisha msanii fulani au msanii fulani. Sasa hivi naweza nikamtaja msanii fulani, baadaye nikamfuata mwingine akaniambia bana, wewe si ulimtaja fulani kulingana na ngoma. Ina maana kwamba yani niko tayari kumshirikisha msanii wote wa Tanzania na hata wa nje wa Tanzania. Ndio.
Okay, sawa. Kama una chochote ambacho inabidi waambie wadau wako ambao wamekupokea katika mziki huu ambao unaofanya, mshikaji wangu, waeleze ndio time yako. Kamera ile pale inakusubiri mzee mzima.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Bwana, nashukuru sana Watanzania kwa ujumla, mashabiki wangu kwa ujumla. Ni kwamba kaeni mkao wa kula.
Mimi ndo naanza hivyo, nakuja hivyo, ina maana kwamba ndo hivyo. Kwa hiyo kama labda kutakuwa kuna mapungufu madogo madogo, tuvumiliane, ndo tunaanza.
Kumbe wenzangu hajapenda hili nalo jipu, hili nalo jipu. Nasema